Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Katika usiku wa Wanamara kuna mapishi ambayo yanapikwa ya kimaramara. Ehe, kuna msielezee sana kwa sababu nimefika jikoni, mwenye jiko ataelezea. Hebu kameramani, hebu njoo huko vizuri ili upate shoti nzuri za jikoni hapa.
Karibu.
Asante dada, habari?
Salama.
Usijui kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Fatuma Mohamed Bwifi, unaweza kaniita Fatfugo. Tunapatikana hapa Musoma, mtaa wa Mjabedi. Tuko hapa leo kwenye usiku wa Wanamara na Baki Afrika, tunapika vyakula vya asili.
Kwa nini ukubaki nyumbani ili upikie familia au marafiki na jamaa ukaamua kuja huku?
Nimekuja huku ili kuonesha watu mbalimbali ambao watafika katika eneo hili vyakula vyetu vya asili. Kuna vyakula vya asili watu wanavisahau, tunavyo hapa leo tunavionyesha waweze kukumbuka, na vifaa vyetu vya asili ambavyo vilitumika kupika. Ndiyo. Kama hivi tuna milenda, tunapika mlenda kabisa wa asili, tunao tumeshaandaa, tuna furu ziko pale, kuna viazi, tunayo mumi. Kwa hiyo watu wajiongea hapa watafika.
Hadi mumi ipo.
Hadi mumi ipo inapatikana.
Sawa.
Tuna mgagani, kuna majani ya maboga, kuna many, yani kuna item nyingi ziko hapa tunazo ndio.
Sawa, kuna majani ya maboga. Ama majani ya maboga kwa ambao hawayafahamu, majani ya maboga unazungumzia chakula gani?
Yes. Basi Chime, yule mambo ametangulia stage.
Ni majani, boga ni tunda, kwa hiyo yani majani yake pia ni mboga, ndio yako hapa tumeandaa, ni mazuri, chakula ambacho ni bora.
Yeah. Basi kama uko mbali, jongea karibu uweze kumwona Chime anafanya mambo yake hapa juu.
Sawa sawa.
Burudani zinaendelea kama kawaida.
Pia kuna mlenda. Huu mlenda ni wa asili kabisa.
Tumesema hapa ni mpaka siku 2.
Huu ni mlenda wa bamia.
Kama uko mbali hapa, basi mpende mwanao pia, msogeze hapo aende akakutane na burudani za kutosha,
Milenda asili ipo, mingine inaandaliwa, kuna mlelema pia upo, huo ndio mlenda wa
Na kwa nini umeamua kupikia kwenye chungu, hujapikia kwenye sufuria?
atatembea, ataruka, atacheza, ataogelea.
Nimepikia kwenye chungu ili kuonyesha uasili zaidi.
Wakati huu unaenda kupata Chime anakuja kupiga na atarudi tena na tena.
Vyungu ndo vyombo ambavyo vilitumika kupikia vyakula vyetu. Hivi vingine masufuria yamekuja na ladha ya kwenye chungu na sufuria ni vitu tofauti.
Tunaanza na Chime. Chime Group on the stage.
Sawa, asante sana. Kama unavyosikia kuna vyakula vya asili, kwa tunakukaribisha sana Mwanamara ambao unatazama BTV. Asante sana, tunaendelea kupatia update za hapa hapa, kwa hiyo usiondoke, endelea kukaa na sisi kutufuatilia sisi usiku.
Madula, popote ulipo, Madula.
Wewe tupo mpaka saa 6 usiku, kwa hiyo endelea kufuatilia hii BTV. Asante.